Alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala rasulillah sallallahu alayhi wasallam. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisani yafqahu qawli. Allahumma allimna ma yanfa'una wanfa'na bima 'allamtana wa zidna ilma. Amma ba'd, tunaendelea na sura ya Maryam pale tulipoacha darsa iliyopita. A'udhu billahi minash shaitani rajim. Waqalu ittakhadha ar-rahmanu walada, Aya 88 Surat Maryam. Waqalu ittakhadha ar-rahmanu walada laqad ji'tum shay'an idda takadu as-samawati yatafattarna minhu wa tanshaqqu al-ardu wa takhiru al-jibalu hadda an da'u lirrahmani walada wama yanbaghi lirrahman an yattakhidha walada. Tumesoma jana, waqalu ittakhadha arrahman, ittakhadha arrahman walada. Hivi ndivyo walivyosema, na wote waliosema, ikiwa waliosema waliomwita Uzair ni mtoto wa Mungu, wameichukulia Mwenyezi Mungu amekuwa na mtoto, ana mwana, kusema kwa Arrahman mwingi wa rehma, ana mtoto. Waqalu, kila alisema, ikiwa alisema Uzair ibn Allah, ikiwa alisema Masih ibn Allah, ikiwa alisema malaika ndio watoto wa Mungu, ikiwa washirikina wote waliosema kumpachikiza Mwenyezi Mungu kuwa na mtoto. Waqalu ittakhadha arrahman walada, wote hawa na watakaosema siku za mbele, kama Sheikh Kasim anasema, na hao pia walete mbele yako sasa. Iltifat, laqad ji'tum haya, waqalu idhan laqad ja'u shay'an, la laqad ji'tum, istihdhar kuonesha umuhimu wa kitu, kama anavyosema iltifat fi albalagha alarabia, ile kubadilisha dhamir, تغيير الضمير من متكلم إلى مخاطب، first person to second person، أو من مخاطب إلى غائب، kutoka second person to third person. Mtu wa mbele yako unamsemeza au yule mwingine alikuwa ghaib anil kalam, au alaks, au kinyume chake. Inakuwa maneno kalam hadha yuqsadu ihdath ta'thir, kuleta taathiri fulani katika maudhu hapo, kuonesha ghadhab za Mwenyezi Mungu na jambo vipi itakuwa hivi. Laqad jitum shay'an idda, jambo la kutisha, la kushtusha, jambo ambalo lisopendeza kabisa, jambo la kuchusha kabisa. Laqad jitum shay'an idda. Kwa hivyo hapa nasema, tazama mfano wake niliopiga kwamba nasema takadu as-samawatu yatafattarna minhu, min hadha al-kalam, kutoka maneno haya kuchusha haya. Takadu samawati yatafattarna peke yake ingelikuwa bila minhu wenyewe inataka kupasuka tu bila sababu, lakini minhu sababu iko kwa kusema takhadha arrahmanu walada. Imefahamika? Takadu samawati yatafattarna minhu, hiyo mbingu zote. Lakini je ardhi, watanshaqu al-ardh, je milima, je watakhiru aljibal, kushuka kwake hadda, kuanguka kwake na kupinduka na kuvunjika vipande vipande, hadda. Taib, takadu samawati yatafattarna. Lakini kabla hatujaendelea hapa, tazama ghadhabu za kusema mtoto, na ndio kwa maana kwamba Mwenyezi Mungu ana mtoto, na ndio kwa maana masala ya kwamba Mwenyezi Mungu ameichukulia mtoto imekuja aya chungu zima, ndio moja. Nini lengo? Lengo kwa sababu katika umma wote sasa ambao wanafika bilioni ngapi, mbili sio ngapi, Ambao wanaosema nini? Kwamba Mwenyezi Mungu ana mtoto. Waislamu, Mwenyezi Mungu hana mtoto, Mwenyezi Mungu yuko peke yake. Tizama katika Sura Al-Furqan, tumesoma Al-Furqan pia imetaja baada ya mwanzo mwanzo, tabaraka alladhi nazzala al-furqana ala abdihi liyakuna lilalamina nadhira alladhi lahu mulku as-samawati wal ardh. Ukitaja kutaja mtoto, unganisha na kulinganisha ufalme wake wote wa mbingu na ardhi. Haya, mtoto ni kitu gani? Mtoto ana uzito gani mbele ya kuumba kwa mbingu na ardhi zote hizi? Lahu mulku samawati wal ardh walam yattakhidh walada, hajichukulia mtoto. Walam yakun lahu sharikun fil mulki, wala hana mshirika katika ufalme wote huu. Wa khalaqa kulla shay'in faqaddarahu taqdira, ameumba kila kitu na akakadiria kwa kila kitu kwa vipimo kabisa. Huyu ndio Allah. Lakini watu watakhadhu min dunihi aliha, wakajichukulia miungu mingineyo. La yakhluquna shay'an wa hum yukhlaqun, la hawaumbi kitu bali wao ndio wameumbwa. Wala yamlikuna li anfusihim dharran wala nafa, hawamiliki yote madhara yote wala manufaa yote. Yote katika Sura Furqan inaeleza. Tuacha hayo tu, wala yamlikuna mautan wala hayatan, la hawamiliki mauti wala uhai wala nushura wala kufufuka. Subhanallah, kila kitu kwa mwenyewe Mwenyezi Mungu. Yani imekuja katika Sura Al-Furqan baada ya kueleza jana mpaka tulipofika Sura Isra kutajwa kwa mtoto na Sura Kahf mwanzo, yote tumetaja jana, na hii hapa tunaikuta ya Furqan imetaja hiyo. Halafu pia katika Sura Anbiya kama unaona aya 26, waqalu ittakhadha ar-rahmanu walada. Sasa Anbiya ikitoka hii Maryam inaingia Taha inakuja Anbiya. Waqalu ittakhadha ar-rahmanu walada, kwamba amejichukulia mtoto Mwenyezi Mungu. Na siku zote tunasema subhana, subhana aliyetakasika, tanzihu Allah min kulli sifati, sifa ambazo haziliq, haziwezi kuwa katika makamu ya uungu wake subhanahu wa ta'ala. Kwa hivyo unapomtakasa Mwenyezi Mungu na sifa zote asizostahiki kupewa, ndio unasema subhana, kama tulivyoelezea jana pia, subhanahu bal ibadun mukramun, katika Anbiya aya 26 alipokuwa anataja kwamba baadhi ya makabila hasa Bani Khuzaa na wengineo walikuwa wanasema Mwenyezi Mungu wa malaika ni watoto wake, banatullah, Mwenyezi Mungu ana watoto wa kike. Na hizi aya katika Surati Safat zimechambua uzuri kuweka wazi masala haya. Fastaftihim, kama ilivyokuja kuanzia Safat aya 149, fastaftihim, hebu waulize basi. Haya maneno taban zinashuka wahi kwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, na watu wanaposoma kwamba kwa heshima ya mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam, maneno yote yanakuwa muwajjah ilayhi. Wahi unaposhuka muwajjah ila Rasul sallallahu alaihi wasallam, lakini indirectly kwamba unaambiwa na wewe pia, hoja kwa yeyote mwenye fikra kama hizi. Fa basi fastaftihim, hebu waulize, alirabbika albanatu wala humul banun. Hao Makureishi na nini wanajisema kwamba wao wanafurahi wanakuwa na watoto wa kiume, Mwenyezi Mungu anampachika watoto wa kike. Wa idha bushira ahadun min al-untha dhalla wajhuhu muswadda wa huwa kadhim, anabadilika hapo hapo, ana huzuni ya hali ya juu kabisa. Mtoto wa kike, tazameni yule baba watoto wa kike tu yule maana ushakuwa dharau. Aliumba mwenyewe, hiba min Allah, yahabu liman yasha inatha wa yahabu liman yasha dhukur au yuzawijuhum dhukrana wa inatha wa yaj'alu man yasha aqima. Hizi zote halati hizi Mwenyezi Mungu ndo mwenye kufanya, ana hiba, anamtunza anayemtaka kwa watoto wa kike watupu, Anamtunza mtoto anayetaka kumpa nini watoto wa kiume tupu au kuwachanganyia watoto wa kiume na kike. Pia anamtunza utasa mwanamke, kwa sababu hoja hujui kwa nini kapa utasa. Wataka kujua, pengine akasema bora nilivyokuwa sizai. Subhanaka Rabb. Waulize wao wanataka watoto wa kiume, ali rabbika albanat, Mola wenu mlezi, Mola wako mlezi, mnampachikia watoto wa kike tu, wao walahumul banun. Am khalaqna almalaika inatha, au wanajua kwamba malaika tumeumba sisi kama ni wanawake? Wahum shahidun, wameshuhudia hawa katika safati zinazikuta hizi. Ala innahum min ifkihim la yaquluna walada Allah, mutambue, ala mjue, mtambue. Yani katika haya maneno yao ya uzushi ndio akasema Mwenyezi Mungu amezaa walad Allah wa innahum lakadhibun, hawa waongo kabisa, hakika hawa ni waongo kabisa. Hivyo kweli nakupitikia katika akili yako unapenda watoto wa kiume, astafa albanati ala albanin, hivi amechagua watoto wa kike kuliko watoto wa kiume? Malakum, na nini nyinyi? Kaifa tahkumun, mnahukumu vipi? Afala tadhakkarun, hamkumbuki, hamtazami, hamwezi kupima. Subhanallah. Sasa aya kama hizi ni hoja dalili za kuonesha kwamba yote aliozua, kama tulivyosema jana, afaraitum lata wal uzza wa manata thalithata al-ukhra alakum dhakaru wa lahu al-untha, watoto wa miungu yote mijike, yote sighatu muannath kike. Nyinyi watu wa kiume mnafurahi kwa watu wa kiume, lakini Mwenyezi Mungu mpachikia watu wa kike. Tilka idhan qismatun dhiza, mgao huo ni mgao wa dhulma huo. Kwa hivyo hata katika Surat Al-Mu'minun imekuja pia katika aya 91. 91 inasema nini? Mattakhadha Allahu min walad, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala hana mtoto yeyote. Min walad, hii min imetiwa kama kwamba yeyote, wala usifikirie kwamba kuna mtoto yeyote hata mmoja. Mattakhadha Allahu min walad wama kana ma'ahu min ilah. Sio hilo tu, wala hajawa na Mungu mwingine karibu yake wakawa wanashirikiana, kwa sababu ingelikuwa hivyo, idhan, kwa hivyo la dhahaba kullu ilahin bima khalaq, kila Mungu sasa angelibeba chake alichokiumba. Haya, hatukuone wewe bila kitu fulani, kama utaweza mambo yako ya kwenda haendi. Kila mmoja tena, walaala baadhum ala baadh, kila mmoja angejisifu yeye zaidi akajitukuza zaidi mbele ya mwingine, si ndio ingelikuwa? Lau kana fihima alihatan illa Allah la fasadata, angekuwa kuna Mungu yote mwingine ghairi Allah, basi ingetokeza mharibiko mkubwa na fasadi tu katika ulimwengu. Naam. Kwa hivyo aya kama hii Surat Mu'minun, lazima wewe useme subhanallah amma yasifun, subhanallah amma yasifun. Unamtakasa Mwenyezi Mungu, ametakasika yote, ana sifa wanazompachikia Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Hii ni katika Surat Mu'minun. Hata ingelikuwa kuna haja kwamba Mwenyezi Mungu kwa hoja inayokubalika katika akili na Mwenyezi Mungu akatufahamisha kwamba hii inafaa, la nafaa Mwenyezi Mungu ana mtoto, si kwa kurithi nguvu zake na mamlaka yake na qayumiyatullah ya kuendesha kila kitu, la basi kwa sababu ajisifu kuwa na mtoto, ingia akilini. Na ingelikuwa hivyo, sema Muhammad waambie katika Zukhruf aya ngapi? Katika Zukhruf ukienda katika aya 26 inasema nini? Kwamba jambo la kuwa na mtoto halifai. Naambia, waambie Muhammad, kul, sema in kana lirrahmani walad fa ana awwalul abidin, ingelikuwa Mwenyezi Mungu ana mtoto kweli, ingeliona mimi zamani na maabudu wa mwanzo kabla yenu. Anasema nini? Waambie hivyo, qul in kana lirrahmani waladun fa ana awwalul abidin, ungeniona mimi wa mwanzo kuabudu mtoto. Ina maana kwa haiwezi kuwa na mtoto, na kwa hivyo siwezi mimi kuabudu kitu ambacho Mwenyezi Mungu hajakiamrisha kuabudu. Na ilipokuja katika Suratul Jinn kwa ndimi za majini walisema nini? Walisema wa annahu ta'ala jaddu rabbina mattakhadha sahibatan wala walada. Wa annahu ta'ala jaddu rabbina, na utukufu wake mwenyewe Mwenyezi Mungu uliotukuka kabisa, ambaye mattakhadha sahibatan wala walada, hajawa na partner wake wala mtoto. Kwa hivyo ukienda mote huu ukitembea utaona kwamba la yaliku, haiwezi kuwa, haipendezi kabisa, wala hivi, wala hakuna hoja yenye kusupport kwamba Mwenyezi Mungu awe na mtoto, kwa sababu kutokuwa na mtoto ndio kuonesha utukufu wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kutokuwa na mtoto ndio kuonesha kwamba sifa zake zimekamilika. Na ndio kwa maana ikiwa sisi kila siku tunaamrishwa asubuhi ukiamka tusoma qul ya ayyuhal kafirun, unajiepusha na dini yote ya kuabudu ghairi ya Uislamu. La pili, rakaa pili unasoma qul Allahu ahad. Kwa nini? Kwa sababu uoneshe utukufu wa Mwenyezi Mungu kwamba yeye yuko peke yake na kwamba yeye hajazaa wala hajazaliwa, lam yalid wala yulad. Umefika usiku, kwa hivyo asubuhi unachukua dozi yako ya dawa yako ya nini, ya tauhid, kusafisha ushirikina chote. Unasema qul huwallahu ahad, mimi siabudu Mungu yote. Qul ya kafirun la a'budu ma ta'budun, bali nini, uqiru bi anna Allahu ahad ahad, qul huwallahu ahad Allahu samad lam yalid wa lam yulad. Kitu cha mwanzo asubuhi inakupitisha hii na imani yako, unafika magharibi kwa ajili ya kulalia, qul huwallahu ahad katika magharibi unasali sunna yako qul ya kafirun na qul Allah. Kwa hivyo dozi yako mbili asubuhi na usiku, ili nini? Kujaddid imani, kwamba nini, kuto kumshirikisha Mwenyezi Mungu na mtoto. Na ndio kwa maana huyu aliyefitinishwa, aliyefitinika, watu wamefitinika naye kwa kumwita mtoto wa Mungu, mwana wa Mungu, huyu kasema neno la mwanzo, fa asharat ilayhi, aliponyosha mkono, mimi sikujibuni Bibi Maryam, atakujibuni mwenyewe. Nini wamesema? Qalu kaifa nukallimu man kana fil mahdi sabiya, vipi tutasema na huyo ambaye mtoto mdogo bado mchanga ndo kwanza kazaliwa, anangojea kujibiwa? Hapo hapo kaingia mwenyewe. Qala inni abdullah, qala inni abdullah. Tazama hikma kubwa sana kwa kauli hii, kwanza kusema tu Isa alayhi salam, na yeye ndo kwanza kazaliwa. Kauli yake mwanzo Nabii Isa, na yeye ndo kwanza mchanga kazaliwa, anasema qala inni abdullah. Ni kama kuwasuta kila anayekuja baadaye mpaka siku ya Kiyama, kwa yoyote akanifanya mimi kuwa ni Mungu, mtoto wa Mungu, nastahiki kuabudiwa, basi nakwambia mimi mwenyewe ni mtumwa wa Allah, inni abdullah. Kauli ya mwanzo hoja mpaka siku ya Kiyama itasimama hoja hii. Qala inni abdullah, tena basi ni mtume atani kitaba waj'ala nabiyya ila akhir kalam Isa aliposema mwanzo. Kwa hivyo na Mwenyezi Mungu anatuonesha neno hili, neno kubwa sana, kwa kusema, kwa kumsingizia Mwenyezi Mungu kuwa na mtoto. Hata akasema nini? Akasema takadu samawatu yatafattarna minhu watanshaqu al-ardu watakhiru al-jibalu hadda. Kwa nini yote? Andau lirrahmani walada. Takadu samawatu yatafattarna, mbingu zinakaribia kupasuka. Imetumika neno infitar hapa, yatafattarna kwa mbingu. Minhu, min hadha alqawl. Watanshaqu al-ardu, imetumika kwa ardhi inshiqaq.
Infitar wa inshiqaq. Na hapa kama utakwenda katika sura nyinginezo zilizotaja kama idha samaa nshaqat wa idha samaa infatarat, inshiqaq wa infitar. Hal inaanza hii ikamalizikia kwa hii? Hal maana zote moja? Kwa sababu infatarat kutatuka, kuchanika, to split apart, kama unavyosema splitting apart, kugawa na kila moja kila vipande vipande kuondoka. Ile ardhi imetumika ardhi imetumika nini? Idha samaa nshaqat, idha samaa infatarat, lakini ardhi imesema nini? Imetumika kama ardhi ina mpasuko wake, takadu samawati yatafattarna minhu watanshaqu, inshiqaq al-ardh, kupasuka, kuchanika, kutatuka. Stage hii inakuja, halafu inafuata hii. Basi ilipokuja jibali imesema nini? Watanshaqu ardh watakhiru jibal. Takhiru yani nini? Alkhurur yani kuanguka ghafla, kuvurugika kwa hadda hadda, yani kwa mpigo mkubwa sana mpaka unavurugika vurugika yote, kama unavyoambiwa inainuliwa ardhi yote alafu inapigwa chini, kama ilivyokuja katika Surat Al-Haqqa, wa humilat al-ardu wal-jibal fadukata dakkatan wahida, bebwa hivi mpaka juu, kapigwa mpigo mmoja. Hapo ndio inakuja maana nini hapa? Watakhiru al-jibalu hadda watanshaqu al-ardh watakhiru al-jibalu hadda. Kwa hiyo maneno haya yametumika katika nini? Kuonesha wasfa wa siku ya Kiyama itakapotokezea. Nataka kuona Kiyama vipi itakavyotokea, ru'ya al-ain, fa asome idha samaa idha shamsu kuwirat wa idha samaa infatarat wa idha samaa shaqat, hasaba hadithi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Unaipata ile picha namna gani kila kitu kitapovurugika na kusagika na kuvunjika na kupasuka na kuchanika na kutatuka na kila kitu kinakuja. Na haya ndio maneno yanatumika baina al-infitar wal-inshiqaq, yani ndio yanatumika sana. Na alafu tena hapa anasema mountains zina crumble, zinavunjika, zinaanguka na kutoa mlio mkubwa na kuvurugika vurugika. Hivi ndivyo itavyokuwa siku ya Kiyama. Lakini hapa akasema takadu, na takadu maanake inakurubia. Kwa nini haiwi? La, haiwi. Jua kule kuna aya yauma tashaqqaqu al-ardu anhum siraa dhalika hashrun alaina yasir, katika Qaf mwisho mwisho, siku itapopasuka ardhi, halafu tena wakatoka mbio kwa kukusanywa. Ni jambo jepesi kwa Mwenyezi Mungu. Na tunasoma katika Muzammil, as-samaa'u munfatirun bihi kana wa'duhu maf'ula, mbingu zitani itapasuka pasuka. Sasa ndo kama anavyosema Sheikh Sharawi, limadha la kwa nini la yanfatirn, kwa nini hazipasuki? Kwa sababu anasema inna Allaha yumsiku samaa an tazula, Mwenyezi Mungu anazuia isije ikadondoka ikashanika ikararuka ikani tataribu an amakiniha, kugongana gongana na ikatoka ikachomoka pale pake. Wayumsiku samaa an taqaa ala al-ard, aya nyingine anazuia samaa mbingu nini isije ikadondoka katika ardhi. Pia sema halafu an taqaa ala al-ardhi illa biidhnihi, katika Surat Al-Hajj aya 65, ila kwa idhni yake Mwenyezi Mungu ndio inaanguka. Ndio kwa maana akasema kwa nini inataka kuanguka, kwa maneno alosemwa kumsingizia Mwenyezi Mungu mtoto inataka, lakini Mwenyezi Mungu anaizuia. Mwenyezi Mungu anazuia. Tena anasema nini kwa amri yake Mwenyezi Mungu, min ayati an taquma as-samaa wal ardi bi amrihi, aya 25 Rum. Katika aya zake Mwenyezi Mungu kwamba yeye anasimamisha kwa amri yake, na kule kwa wala inzalata, ingelikuwa itachomoka pale pake iondoke. In amsakahuma min ahadin min ba'di, nani atakayeweza kuzuia baada ya Mwenyezi Mungu? Ibaki hiyo takadu samawati. Ujue kwamba ingelikuwa Kwamba haya maneno anasema yakawa kama ndio kitu kikawa kimeshika kinaendelea tu, basi Mwenyezi Mungu angelijalia na ardhi ingelipasuka, lakini la, kwa rehema zake kazuia isipasuke. Tazama binadamu alivyosema kwamba akamsingizia Mwenyezi Mungu kwamba na watoto, aliogopa kwa kujua jambo neno hili kubwa sana. Tazama maneno matatu imetaja, takadu samawati yatafattarna wal ardh wal jibal, sio na milima, imetaja matatu, takadu samawati yatafattarna minhu watanshaqu al ardh inshiqaq watakhiru al jibal hadda. Yote hii kwa sababu nini? An da'u lirrahmani walada, walipojidai kwamba nini Mwenyezi Mungu ana watoto. Inna aradhna samawati wal ardi wal jibali, inna aradhna al amana, tumeambia jamani, hii amana mtabeba nyinyi mbingu? Akasema a. Je, nyinyi ardhi mtabeba mbingu? A. Inna aradhna al-amanata ala samawati wal ardh faabaina an yahmilnaha, imekataa katu abadan, hatuwezi masulia kwa kumwona binadamu namna gani alivyogeuka. Faabaina yahmilaha wa ashfaqna minha, akaogopa kweli kweli, lakini wahamala al-insan, binadamu kabeba amana, yala mimi nitachukua amana hii, utaiweza? Innahu kana dhaluman jahula. Ndio wanasema kalima hili kwamba vitu hivi vimekataa kwa kuona uzito wa amana, kwa kuona uzito wa jukumu hili kulibeba. Kwa hivyo inshallah tutaendelea na hizi aya kwa kuelezea kwamba kumpachikia Mwenyezi Mungu watoto ni jambo kubwa sana. Na Mwenyezi Mungu ametupa picha hii masala kwamba namna gani, namaliza namna gani Mwenyezi Mungu anavyoghadhibika na shay'an idda. Inshallah tutaendelea kukamilisha maudhui hii kabla hatujakamilisha aya zilizobakia ya Surat Maryam. Bihadha naktafi, wallahu a'lam. Subhanakallahumma bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik.